Angalia, ni nzuri namna gani kazi yatuonyeshayo Mungu kila siku jioni. Inanikumbusha upendo wake mkubwa kwa ajili yangu na kwako.
Mungu aliyeumba vyote hivi, nina shaka kama ananiona na mimi. Hanijui hata kidogo. Huenda Mwenyezi Mungu angempenda mtu mtakatifu, lakini si kama mimi.
Rivka, laiti ungekuwa na mimi wakati huo wa miaka 3 aliyotufundisha.
Mwalimu Yesu.
Safira,
Ungependa kutuambia habari zake?
Ndiyo, tafadhali tuambie hadithi yako.
Sawa, nitawaambia.
karibu.
Vyema, lazima tuanzie mwanzo kabisa.
Ulipokutana na Yesu?
Subiri. Ili kufahamu hadithi ya Yesu, lazima tuanzie mwanzo kabisa, kama maandiko matakatifu yanavyotufundisha. Hapo mwanzo Mungu aliumba dunia na mimea yote, wanyama, ndege na viumbe vya baharini. Tokana na udongo alimfanya mtu wa kwanza na akampulizia pumzi ya uhai katika pua zake. Mtu wa kwanza aliitwa Adamu. Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kisha Mungu akatoa ubavu wa Adamu na kutokana na huo alimfanya mwanamke aitwaye Eva. Adam na Eva waliishi katika uwepo wa Mungu katika bustani nzuri aliyowaandalia iliyoitwa Edeni. Mungu alitembea na kuzungumza pamoja nao bustanini, na hakukuwa na mateso, manyanyaso wala mauti. Mungu alimwambia Adam, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Lakini siku moja Shetani alimjaribu Eva. Mwanamke akalichuma lile tunda akala. Kisha akampa mumewe pia aliyekuwa naye, naye akala. Tendo la aibu la Adamu na Eva la kutotii liliharibu utulivu wa bustanini, utulivu kati ya mwanamume na mwanamke na mapatano kati ya Mungu na wao. Mwanaume alilaaniwa na maisha ya taabu, na mwanamke aliongezewa uchungu wa kuzaa na kutawaliwa na mumewe. Lakini Mungu aliweka ahadi pia kwamba siku moja uzao wa mwanamke utamponda nyoka kichwa. Katika maandiko matakatifu, Mungu mwenye huruma anazungumza juu ya mpango wa kurejesha utulivu na heshima kwa uumbaji wake. Alifunua sehemu ya mpango huu kwa Nabii Abraham. Abraham alimwamini na kumheshimu Mungu. Mungu alimwahidi kumbariki na kuwabariki watu wa mataifa yote kupitia yeye. Siku moja Mungu alimpa mtihani Abraham. Alimwambia Abraham amchukue mtoto wake na amtoe sadaka. Abraham alijua kwamba kupitia mtoto huyu Mungu aliahidi kumpa uzao mwingi na kubariki mataifa yote. Hata hivyo, alimwamini Mungu na kumtii. Mungu aliita, Abrahamu, sasa najua ya kuwa unanitii, kwa kuwa hukunizuilia mwanao, mwana wako wa pekee. Abraham akaangalia kando akaona kondoo, akamtwaa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Mungu kumpatia Abrahamu kondoo badala ya mwanawe ilikuwa ni ishara, dokezo la mpango wake mkubwa. Mpango huu ungeharibu laana ya dhambi na mauti na kuwarejesha wanaume na wanawake kwenye uhusiano wa karibu naye. Kulikuwa na msichana aliyeishi Nazareti ambaye aliposwa na mtu aliyeitwa Yosefu. Jina lake aliitwa Maria.
Bwana yu pamoja nawe na amekubariki sana. Usiogope Maria, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Utabeba mimba na kupata mtoto wa kiume, na utamwita jina lake Yesu.
Lakini mimi ni bikira. Inawezekanaje?
Roho Mtakatifu atakujilia na nguvu za Mungu zitakufunika. Mtoto utakayemzaa atakuwa mkuu na ataitwa mwana wa Aliye Juu. Hata Elizabeti jamaa yako atapata mtoto katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Bwana.
Mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema.
Hivyo Maria akaondoka kwa haraka kumtembelea binamu yake Elizabeti.
Elizabeth.
Maria, Binamu Maria,
Oh, ni kweli.
lakini wewe umebarikiwa katika wanawake wote, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limetokeaje kwangu jambo kubwa hivi, hata mama wa Bwana wangu anitembelee mimi? Niliposikia sauti ya kuamkia kwako, kitoto kikaruka kwa shangwe tumboni mwangu.
Moyo wangu wamwazimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa amenikumbuka mtumishi wake. Tokea sasa vizazi vyote vitaniita mbarikiwa.
Yesu alizaliwa Bethlehemu, mahali pa kulia ng'ombe, kwa kuwa Maria na Yosefu hawakupata nafasi katika nyumba ya jamaa zao. Kulikuwepo malaika wengi waliotangaza kuzaliwa kwake. Wakati ulipowadia wa mtoto kutahiriwa, alipewa jina Yesu, ambalo lina maana Mungu anaokoa. Maria na Yosefu walikwenda na mtoto hekaluni ili kumkabidhi mbele za Bwana. Niliposikia hadithi yake, nilijua Yesu angekuwa zaidi ya nabii wa kawaida.
Malaika alikuwa na maana gani alipomuita Yesu mwana wa aliye juu?
Hakika una maana kwamba Mungu alikuwa na uhusiano na mwanamke?
Hapana, hapana, hapana. Kumbuka Maria alikuwa bikira. Mimba ya Yesu kweli ilikuwa ni muujiza kutoka kwa Roho wa Mungu. Mungu anaweza kufanya lolote. Je, huamini hili? Kwa sababu ya mwanzo wake wa kimiujiza, Yesu alizaliwa na mwanamke kama wewe na mimi. Hata hivyo alikuwa zaidi yetu.
Tubuni dhambi zenu na mkabatizwe, na Mungu atawasamehe dhambi zenu.
Mungu mwenyewe alisema hili wakati Yohana Mbatizaji mwana wa Elizabeti alipokuwa anabatiza wanaume na wanawake katika mto Yordan.
Nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili hata kulegeza kamba za viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye ungo wake u mkononi mwake, atapepeta makapi na kukusanya ngano ghalani mwake.
Na Roho Mtakatifu akashuka juu ya Yesu kwa umbo la hua, na sauti ikatoka mbinguni na kusema, "Wewe ndiwe mwanangu mpendwa, nimependezwa nawe." Baada ya ubatizo, Yesu alisafiri kupitia miji akifundisha, na ujumbe wake ulikuwa wa kuthibitisha mamlaka yake.
Je, huyo si mtoto wa Maria?
Ndiyo, ni yeye.
Nyamaza.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona, kuacha huru walionyanyaswa na kutangaza wakati mwafaka wa Bwana kuwaokoa watu wake.
Anena vyema.
Leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu kama mlivyosikia yakisomwa.
Je, maandiko yametimia?
Lakini Masihi tu ndiye anayeweza kutimiza ahadi hiyo.
Tutafahamu vipi?
Maneno yake yaliwashangaza wengi, na miujiza yake ilisababisha wengi kuamini.
Ni yeye.
Anafanya tena.
Ni nani huyo?
Ni yule mwalimu toka Nazareti, Yesu.
Jambo.
Sijambo.
Ondoka, hutakiwi hapa.
Mwalimu, mwache huyo, usijinajisi bure hata kwa kumwangalia.
Maria,
Unataka nini kwetu, Yesu Mnazareti? Tunakujua wewe ni nani, mtakatifu wa Mungu.
kaa kimya. Roho chafu, toka kwa mwanamke huyu.
Amekufa.
Amemuua.
Anataka kumgusa.
Hapana, mtu mtakatifu hawezi kufanya jambo kama lile.
Maria, binti wa Abrahamu.
Ni mzima.
Yuko hai. Ni muujiza.
Mtu huyu ni nani?
Hata pepo wanamtii.
Ni muujiza.
Ni muujiza.
Inawezekanaje?
Asante. Nashukuru. Nashukuru. Asante.
Wakati huo nikawa mfuasi wake. Nilitaka kufanya kinachompendeza Mungu. Kwa miaka mingi niliishi katika aibu. Lakini Yesu alirejesha heshima yangu. Nguvu yake iliwafukuza wale pepo wachafu.
Safira.
Dina, umesikia Yesu akifundisha na umeona miujiza mingi aliyofanya.
Ndiyo.
Kwa hiyo unajua kwa nini niliacha kila kitu kumfuata yeye. Na sikuwa peke yangu. Tulikuwa wenye njaa kimwili na kiroho, na tulihitaji mtu mmoja wa kutuonyesha njia ya Mungu. Baada ya miaka mingi ya mapambano na kukatishwa tamaa, wengi wetu tulikosa tumaini, bali Yesu alionekana kutoa tumaini popote alipokwenda. Nani? Nani huyo?
Kijana wa kiume, mtoto pekee wa mjane.
Kijana, inuka.
Nabii mkuu ametokea katikati yetu.
Mungu amekuja kuokoa watu wake.
Mkiwapenda wale tu wanaowapenda ninyi, kwa nini mpokee baraka? Hata wenye dhambi huwapenda wawapendao. Nanyi mkiwatendea mema wale watendeao mema, kwa nini mpokee baraka? Hata wenye dhambi hufanya hivyo.
Anawezaje kumgusa?
Anawezaje kuzungumza naye?
Inakera.
La, wapendeni adui zenu, watendeeni mema, na mkikopesha msitumaini kurudishiwa, ndipo mtapata thawabu kubwa, nanyi mtakuwa wana wa Aliye Juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasio na shukrani na waovu. Iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma.
Yesu alifundisha kwamba Mungu humtendea mema hata mwenye dhambi nyingi, si kama adui wa kumwangamiza, bali kama kondoo aliyepotea ambaye humtafuta ili kumwokoa na kumrejesha kundini mwake. Hatukujua maana ya hali ya kuwathamini na kuwapenda watu, hata wale tuliowadharau kwa karne nyingi. Chotara, wenye desturi za kigeni, walionekana hawafai mpaka Yesu alipochagua kusafiri kupitia Samaria.
Ni mwanamke gani huyu ambaye wote wanamdharau?
Ni Msamaria. Je, ubaya huu hautoshi?
Twende zetu, tunatakiwa kununua chakula na hatutaki tumwache mwalimu akisubiri.
Je, utanipa maji ninywe?
Wewe ni Myahudi, mimi ni mwanamke Msamaria. Unawezaje kuniomba mimi maji?
Laiti ungelijua atoacho Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye, naye angelikupa maji yaletayo uzima.
Bwana, huna kitu cha kuchotea maji na kisima ni kirefu. Utayapata wapi hayo maji ya uzima? Baba yetu Yakobo ndiye aliyetupa kisima hiki.
Yeye, wanawe na mifugo yake walikunywa toka kisima hiki. Je, wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo?
Kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Yeyote anywaye maji nitakayompa mimi hataona kiu tena. Maji nitakayowapa yatakuwa chemchemi ndani yao, yakibubujika uzima wa milele.
Bwana, unipe maji hayo ili nisione kiu tena, wala nisije hapa kuteka maji.
Nenda kamwite mumeo na urudi hapa.
Mimi sina mume.
Umesema vema unaposema huna mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa sio mume wako hasa. Hapo umeniambia kweli.
Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu wa Samaria walimwabudu Mungu katika mlima huu. Lakini nyinyi Wayahudi husema Yerusalemu ni mahali patupasapo kumwabudu Mungu.
Mwanamke, niamini, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Nyie wa Samaria mnaabudu msichokijua, lakini saa inakuja na ndiyo sasa, wakati kwa uweza wa Roho wa Mungu watu watamwabudu Baba kama alivyo, wakifanya ibada halisi anayotaka. Mungu ni Roho, ni kwa uwezo wa Roho wake tu watu wataweza kumwabudu yeye kama alivyo.
Ni yule mwanamke.
Anafanya nini anapozungumza naye?
Anamjua yeye ni nani?
Najua Masihi atakuja, na atakapokuja atatuambia kila kitu.
Mimi ndiye.
Njooni mumuone yule mtu ambaye aliniambia mambo yote niliyowahi kuyatenda. Njooni. Anaweza kuwa ndiye Masihi.
Masihi?
Masihi aliahidiwa kuja? Hapana, haiwezekani.
Njooni mumuone. Njooni.
Mwalimu, kula kitu.
Mimi nina chakula msichokijua.
Je, kuna mtu amemletea chakula?
Chakula changu ni kuyatenda mapenzi yake aliyenituma na kuimaliza kazi yake aliyonipa. Mazao yamekwisha komaa, tayari kwa mavuno.
Tazama wangapi wanakuja.
Ni habari njema kwa Samaria pia.
Watu toka mjini walimjia Yesu na kumsihi akae kwao na kuwafundisha. Tulikaa kwa siku mbili na Wasamaria wengi wakamwamini yeye.
Yupi kwenu akijisumbua anaweza kujiongezea maisha yake? Ikiwa hamwezi kutenda neno hilo dogo, kwa nini kujisumbua kwa yale mengine? Yatafakarini maua jinsi yameavyo. Hayatendi kazi wala hayasokoti. Hata Solomoni katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama hayo. Ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni, kesho hutupwa motoni, je, hatawavika ninyi zaidi, enyi wa imani haba?
Tuongezea imani zaidi.
Kama mngekuwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mngeuambia mti huu wa mkuyu, ng'oka ukajipandikize baharini, nao ungewatii. Makwazo hayana budi kuja, Lakini ole wake ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Ufalme wa Mungu umefananaje? Uko namna hii: mtu anayeitwaa punje ya haradali na kuipanda shambani mwake, ikamea ikawa mti mkubwa, ndege wa angani wakakaa katika matawi yake.
Sina hakika anazungumzia nini.
Kwa nini unakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?
Wenye dhambi.
Watu wenye afya hawahitaji daktari, isipokuwa wale ambao ni wagonjwa. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi, wapate kutubu.
Nikiyagusa mavazi yake tu nitapata uponyaji.
Ni nani aliyenigusa? Kuna mtu amenigusa, maana naona nguvu zimenitoka.
Ni mimi niliyekugusa. Nimeteseka miaka 12 nikitoka damu. Nimetumia mali zangu zote kuwapa waganga bila kupona, lakini nilipogusa vazi lako tu nikapona.
Binti, imani yako imekuponya. Nenda kwa amani.
Asante.
Alimwita yeye binti?
Ndiyo, mtu ambaye alikuwa najisi miaka 12 kutokana na sheria zetu.
Aliona aibu yake na kumrejeshea heshima.
Sijui ni kipi kinacholeta uponyaji mkubwa hivi, nguvu ya Yesu au huruma yake?
Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu anaona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni vyote mlionavyo muwape masikini. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, jiwekeni akiba isiyopungua mbinguni, mahali ambapo havitapungua, mahali asipoweza mwivi kuvikaribia, wala nondo kuharibu. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Mwanamke, umepona katika ugonjwa wako.
Angalia, angalia, amepona! Ni muujiza! Angalia, angalia, amepona! Njooni muone.
Muujiza mwingine.
Sifa kwa Bwana. Miaka 18. Mungu akulinde mwalimu.
Kuna siku 6 za kufanya kazi. Njooni kati ya siku hizo ili mponywe, lakini sio siku ya Sabato.
Enyi wanafiki, yeyote kati yenu amfungue punda au ng'ombe wake zizini siku ya Sabato, aende naye kumnywesha maji? Na hapa yupo binti wa Abrahamu ambaye shetani alimfunga miaka 18. Je, haimpasi kufunguliwa siku ya Sabato?
Mwenye dhambi.
Zinzi huyo, zinzi.
Zinzi.
Mwalimu, mwanamke huyu tumemshika katika tendo la kufanya uzinzi.
Katika sheria zetu Musa alituamuru kwamba mwanamke kama huyu apigwe mawe hadi kufa. Apigwe.
Apigwe mawe.
Apigwe mawe. Apigwe mawe.
Apigwe mawe.
Wewe wasemaje?
Mwalimu, sisi tuna ushahidi wa watu wawili.
Tufanye nini na mwanamke huyu?
Yeyote kati yenu ambaye hajawahi kutenda dhambi na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Mwanamke, wako wapi wale? Je, kuna aliyebakia kukuhukumu?
Hakuna Bwana.
Wala mimi sikuhukumu pia. Nenda sasa na uache maisha yako ya dhambi.
Tafadhali niinue.
Haya, panda begani mwangu. Je, unaweza kuona sasa?
Namuona Yesu.
Anaasi sheria
Mpanzi alikwenda kupanda mbegu. Alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila, na nyingine zikaanguka penye mwamba,
kwa kuvunja Sabato, akishirikiana na wenye dhambi.
Tukimwacha hivi hivi, watu wote watamwamini.
na zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa maji, na nyingine zilianguka katikati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga, na nyingine
Watawala wa Kiroma watachukua hatua ya kuharibu hekalu letu.
Walishindwa kumnasa Yesu au kupunguza wafuasi wake, lakini waliazimia kusimamisha madai yake ya kuwa yeye ni Masihi.
zilianguka.
Na walimpata mtu mmoja aliye tayari kumsaliti. Mara nyingi Yesu aliwapeleka wafuasi wake mlima wa Mzeituni ili kuomba. Usiku ule alisumbuka sana rohoni.
Mbona mmelala? Amkeni, muombe, msije mkaingia majaribuni. Yuda, ni kwa busu na msaliti mwana wa mtu?
Bwana, je, tuwapige kwa upanga?
Yatosha! Je, ninyi mmekuja na mapanga na marungu kunikamata kana kwamba ni mnyang'anyi? Nilikuwa nanyi siku zote hekaluni na hamkunitia nguvuni.
Lakini huu ni wakati wenu wa kutenda, wakati wa nguvu za giza kutawala.
Mkamateni.
Rafiki yake amemsaliti.
Mmoja wa wafuasi wake,
Mtu ambaye tulimfahamu kweli na kumwamini.
Mlindeni vema.
Usiku ule walinzi walimdhihaki na kumpiga.
Nani amekupiga? Bashiri.
Tabiri. Nani atakupiga tena? Acha. Acha nasema. Lete mbele ya baraza.
Tuambie, je, wewe ndiye Masihi?
Hata nikiwaambia hamtanisadiki, na hata kama nikiwauliza swali hamtanijibu. Lakini tangu sasa Mwana wa Mtu atakuwa ameketi upande wa kulia wa Mungu Mwenyezi.
Kwa hiyo wewe ni mwana wa Mungu?
Wewe wasema mimi ndiye.
Amenena kufuru. Je, kuna haja gani tena ya mashahidi?
Nani anampa mamlaka
Sasa ninyi mmesikia kukufuru kwake.
Sisi wenyewe tumesikia kila alichosema.
Ana hatia na anastahili kufa.
Tutampeleka kwa Pilato.
Ndiyo, muondoe hapa.
Kwa hiyo wakampeleka kwa gavana wa Kiroma Pontio Pilato. Kiongozi mkatili aliyeitwa Pilato alihusika kusulubiwa kwa maelfu ya watu.
Mnataka nini hapa asubuhi yote hii?
Tumemkamata mtu huyu akipotosha watu wetu.
Alileta ghasia katika soko la hekalu.
Tumemwona ana hatia akiambia watu wasilipe kodi kwa Kaisari, akidai yeye ni Masihi, mfalme.
Mfalme? Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?
Wewe wasema.
Hatuna mfalme mwingine bali Kaisari.
Tuna sheria, na kwa sheria yetu anastahili kufa, kwa sababu yeye alidai ni mwana wa Mungu.
Mtu huyu hajafanya jambo linalostahili kifo. Kwa hiyo nitampeleka achapwe na nitamwachilia.
Kama ukimwachilia, wewe si rafiki wa Kaisari.
Msulubishe!
Ndiyo, msulubishe!
Wewe, chape!
Kila mtu anayejidai kuwa mfalme anaasi kinyume cha Kaisari.
Unangojea nini Pilato?
Mwondoe huyu, muue, msulubishe.
Hajafanya lolote baya. Msulubisheni! Msulubisheni, msulubisheni!
Nyuma! Rudi nyuma! Nyuma! Rudi nyuma! Ondoka njiani! Kaa mbali naye! Rudi nyuma! Rudi nyuma! Ondoka! Toa nafasi! Ondoka! Wewe, pisha njia! Sogea napokwambia! Inuka!
Beba. Haya, tembea. Nyuma. Nyuma. Inua msalaba.
Wasamehe Baba, kwa kuwa hawajui watendalo.
Je, wewe ni Masihi? Jiokoe mwenyewe na sisi.
Je, humwogopi Mungu? Tumepata hukumu moja kama yeye, lakini hajafanya kosa lolote. Nikumbuke Yesu utakapoingia katika ufalme wako.
Nakuahidi leo hii utakuwa paradiso pamoja nami.
Ilipofika adhuhuri, anga likawa giza kwa saa 3.
Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Utukufu kwa Mungu. Hakika mtu huyu alikuwa mwenye haki.
Alikuwepo mtu mmoja wa baraza la kidini, alikuwa mwenye haki ambaye hakushiriki kumhukumu Yesu. Jina lake aliitwa Yosefu wa Arimatea. Alipata kibali kutoka kwa Pontio Pilato kuuweka mwili wa Yesu katika kaburi la karibu, kwa kuwa Sabato ilianza panapo machweo ya jua. Samahani, tunaufuata mwili wa Bwana wetu.
Karibuni nyote, lakini njooni, Sabato inakaribia.
Kwa nini waliamua kumuua?
Ikiwa alitoka kwa Mungu, kwa nini aliruhusu wamuue?
Niliulizwa maswali hayo yote.
Yesu alikuwa na uwezo juu ya pepo wabaya, hata wafu walimsikiliza. Je, asingezuia hili? Nilimfuata kwa miaka 3 nikitegemea kuwa ndiye Masihi aliyeahidiwa. Lakini sasa ameondoka. Na ningekwenda wapi?
Hadithi hii ni ya kusikitisha.
Lakini ina mwisho wenye utukufu. Asubuhi ya Jumapili, siku ya tatu baada ya Yesu kusulubiwa, tulikwenda kaburini tukichukua manukato tuliyoandaa kwa kuupaka mafuta mwili wake. Jiwe limeviringishwa mbali.
Petro, Yakobo, Yohana, sikilizeni.
Jiwe lilivingishwa mbali. Tuliingia, lakini mwili wa Bwana wetu haukuwepo.
Wamemwondoa Bwana kutoka kaburini na hatujui wapi wamempeleka.
Nini? Mwili wa Bwana wetu haupo?
Nenda ukajionee mwenyewe. Baada ya kulichunguza kaburi, Petro alirudi kwa wanafunzi wengine. Lakini mimi nilibaki nje ya kaburi nikiwaza na kulia. Lazima askari wamemchukua au Mafarisayo. Waliviua vyote tulivyotumainia. Angalau wangetuachia mwili wake tu.
Mwanamke, kwa nini unalia?
Wamemchukua Bwana wangu na sijui wamempeleka wapi.
Mwanamke, kwa nini unalia? Ni nani ambaye unamtafuta?
Bwana, kama ulimchukua wewe, niambie wapi ulimpeleka ili niende nikamchukue.
Maria.
Mwalimu,
Usinishike kwa sababu sijapaa kwenda kwa Baba.
uko hai Bwana?
Nenda kawape habari hii ndugu zangu.
Hujatusahau sisi. Mungu hajatuacha.
Waambie.
Nimemwona Bwana. Nimemwona Masihi.
Amefufuka?
Ndiyo.
Kivipi?
Mauti haikuweza kumshika
Sasa kwa nini ilimpasa kufa?
ili kushinda mauti. Mimi sikuelewa siku ile. Lakini Yesu alitokea mara nyingi baada ya hapo na akatufundisha. Mamia ya miaka kabla ya Yesu kuja, manabii walitabiri katika maandiko kwamba Masihi aliyeahidiwa angeteseka. Isaya ameandika, alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Nabii Mose alisema, amelaaniwa na Mungu yeye aliyetundikwa juu ya mti.
Yesu alipokufa msalabani, alichukua juu yake mwenyewe laana. Laana yangu ya dhambi na mauti. Kujitoa kuwa sadaka na kufufuka kwake kumetuweka huru na kifungo cha uovu. Ametuokoa kutoka nguvu za giza na kutukomboa tokana na hofu ya maisha na aibu. Baraka hii ndiyo ambayo Mungu alimwahidi baba yetu Abraham pale aliposema kuwa watu wote wa dunia watabarikiwa kupitia yeye.
Watu wote? Hata wanawake?
Yesu aliniita mimi binti wa Abraham. Wewe ni binti unayependwa, binti ambaye anataka kukubariki, kama mwanamke yule aliyemponya kutoka kuvuja damu miaka 12, au kama mimi. Hakuna kati yetu anayestahili kuishi katika hofu na aibu. Hatupaswi tujisikie tena hatuonwi wala hatusikiwi. Yesu alijinenea mwenyewe.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kwa hubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona, kuacha huru walionyanyaswa na kutangaza wakati mwafaka wa Bwana wa kuwaokoa watu wake.
Yesu aliwagusa watu, hata wanawake walioshambuliwa na magonjwa, ingawa walihesabiwa kuwa najisi, na aliwaponya. Aliwafundisha watoto, wanaume na wanawake, tajiri na maskini, wenye haki na wenye dhambi, akiwarejeshea utu wao, akidhihirisha huruma zake nyingi. Aliwaponya watu, akiwatoa pepo, akiwaweka huru wanaume, wanawake na watoto kutoka vifungo vya Shetani. Hii inadhihirisha mamlaka yake juu ya pepo wabaya na kila roho. Yesu aliwarudishia uhai wana na mabinti waliokufa, akionyesha ana uwezo hata juu ya mauti. Na ingawa shetani na roho chafu waliamini wamefanikiwa kupata ushindi wakati walipomtundika Yesu msalabani, Yesu alifufuka kutoka ufuni, akishinda juu ya nguvu zote za uovu na mauti.
Kwa hiyo alikuwa Masihi.
Ni Masihi tu aliyeahidiwa, aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, angeweza kufanya mambo ya miujiza ambayo Yesu alifanya.
Ni mtu mwenye huruma tu na uwezo na kuaminika kama Yesu anastahili kuaminiwa na kuabudiwa nasi. Mungu alipoumba ulimwengu, alimfanya mwanaume na mwanamke waishi katika uwepo wake na kupata furaha yake. Huo ndio ulikuwa mpango wake. Lakini hatukumwamini na hatukutii amri yake. Tendo hili la aibu lilitutenganisha na Mungu na kuharibu uhusiano wa karibu kati ya mwanamke na mwanamume. Sisi pia tumeendelea katika uasi huu. Maandiko yanasema, hakuna mtu asiyetenda dhambi. Matokeo ya dhambi hii ni mauti na kutengana na Mungu. Lakini Mungu hakuridhika kuona sisi tunabaki tumetengwa naye na upendo wake, tukiishi kwa aibu na hofu. Hivyo, kama alivyotoa kondoo kufa badala ya mtoto wa Abraham, Mungu alimtuma Yesu kufa badala yetu. Maisha ya Yesu, kufa na kufufuka kwake kulirejesha uhusiano kati ya Mungu na wale wanaomgeukia na kumfuata. Na uhusiano huu wa karibu na Mungu Mwenyezi haukomi hata tukifa. Mhalifu pale msalabani alipokaribia kufa, alimwamini Yesu, na Yesu alimwahidi, leo hii utakuwa nami paradiso. Wale wote wanaoweka tumaini lao kwa Yesu wataepuka adhabu ya milele na kuishi na Mungu milele.
Inakuwaje?
Kwa kumfuata yeye kwa imani.
Lakini atanikubalije mimi?
Alimkubali Maria na mimi.
Nitajuaje?
Mwamini.
Mwombe, zungumza naye. Mungu Baba wa mbinguni, umtakatifu na wa haki, asante kwa kunipenda. Nimekutenda dhambi. Asante kwa kumtuma Masihi aliyeahidiwa Yesu ili kuharibu laana ya aibu na hatia. Nashukuru kuwa alikufa kwa ajili yangu. Ninataka kumfuata Mwokozi wangu aliye hai. Na kushukuru kwa kunisamehe na kunikubali mimi. Amen.
Amina. Amina. Asante. Asante.
Yesu alisema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Anakujua Rivka na anakupenda. Huu ni mwanzo wa uhusiano wa milele ambao unakuwa tunavyozidi kumjua zaidi na kumtumaini zaidi.
Tunakuwa kwa kulitii neno lake
na kumwomba kwa imani
na kuwa pamoja na wamfuatao
na kuwaambia wengine kuhusu yeye na kuyazingatia tuliyoambiwa na Yesu.
Bwana awabariki na kuwalinda. Mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa mimi. Basi nendeni mkafanye mataifa yote kwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na ukafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Tazama, mimi ni pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa ukamilifu wa ulimwengu.